Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesimama mbele zako Baba yangu ili niweze kutangazia mataifa neno lako Bwana. Ninakualika ya kwamba njoo nijaze nguvu za Roho Mtakatifu na watoto wako watakaoona neno lako la uzima Bwana, liwajenge na kutenda kazi ndani ya maisha yao Bwana. Maana umetuachia neno lako ni sabuni ya wafua nguo, neno lako ni nyundo ya kuvunja mawe Bwana. Ni katika jina la Yesu tukiomba na kuamini, amen. Ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja na neno la Mungu mikononi mwangu ili tuweze kusemezana katika safari tunayo ya kwenda mbinguni. Maana wengi wanasema ya kwamba hawana habari na mbingu, hawaweze kuambia habari za mbingu maana hawajafika mbingu. Lakini sisi ambao tunajua kama mbingu ipo, baada ya dunia hii tuna dunia nyingine, na baada ya uzima huu wa dunia tuna uzima wa milele. Wengi upotosha wengi. Ndugu yangu mpendwa, asubuhi ya leo tutasoma neno letu katika barua ya Mtume Paulo ule Timotheo wa pili. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Timotheo wa pili ile sura yake ya 4 na mstari wake wa 7. Barua ya Mtume Paulo kwa Timotheo ile sura yake ya 4 mstari wake ule wa 7 inasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, natarajia kupata taji ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Barua hii ni ya Mtume Paulo aliyoandikia watu, aliyoandikia Timotheo. Timotheo alikuwa ndugu yake, alikuwa mwanafunzi wake, alikuwa rafiki yake. Akaandika kufuatana na mwenendo wake hapa duniani aliyokwenda kutembea Paulo. Kama tunavyojua habari za Paulo, Paulo hakukuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Paulo alikuwa mtu, kama unasikia majangili duniani, Paulo alikuwa jangili. Alikuwa mtu anaposikia habari za Yesu Kristo, anafika mahali pale, anakwenda kumaliza watu mahali pale. Hivyo ndio alikuwa maisha ya Paulo. Paulo alikuwa mtu mbaya sana katika dunia hii. Lakini siku ambao Mungu alikutana naye akienda Damasko, akabadilika kuwa chombo cha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na alipoona yote ya dunia, alipofanya mambo ya dunia, alipoandika mabarua, alipoonya watu duniani, akasema ya kwamba vita nimekwenda kuvipiga vizuri, mwendo nimekwenda kumaliza salama, nimetarajia kupata taji ya haki, na sio kwangu tu, na kwa watu wote, na sio kwake tu. Ukipenda kupata hiyo taji ya haki, ndugu, utakwenda kuipata. Maana taji ni kitu ambacho mtu anakipata baada ya kushinda. Ukishinda mtihani fulani hapa duniani, macho yako yanatazama jinsi watu wanapata taji za duniani, lakini za hapa duniani zote zinaonekana ziko bure. Lakini taji ambayo tutakwenda kuitafuta sisi wa Kristo ni ile taji ya kumaliza dunia hii. Ukimaliza mwendo mzuri, unatarajiwa kupata taji ya haki. Taji ya haki utaipata kivipi na wewe hauna haki? Kama wewe hauna haki, hauwezi ukapate taji ya haki. Maana taji ya haki, watu wengi wameshindwa na haki duniani. Watu wengi ni waongo tu. Lakini sikiliza neno la Mungu linasema ya kwamba nimevivika vita vilio vikali, mwendo nikaumaliza salama, natarajia kupata taji ya haki. Ndugu mpendwa msikilizaji, tafuta mambo yote ungali duniani. Tafuta haki ungali duniani. Tafuta amani ungali duniani. Maana taji hiyo ni yale matendo yako utakwenda kuyatenda hapa duniani.
Ndio itasababisha wewe upate ile taji ya haki. Maana watu wengi hushindwa na haki. Watu wengi husema mambo ya uongo, hawajue haki ndani ya maisha yao. Lakini Paulo akasema ya kwamba vita nimekwenda kuvipiga vizuri, mwendo nikaumaliza salama, natarajia kupata sisi taji ile ya haki, na sio kwake tu, na kwa wengine wote watapenda, watapata hiyo taji, watapenda kufanya maisha ya utakatifu, hiyo taji watakwenda kuipata. Vita, unadhani vita gani? Hautachonga mkuki ili uweze kuua watu na mikuki, wala uchonge shimo uweze kuua watu na shimo. Vita vyetu ni vya kupigana katika roho. Unapopata jaribu fulani, unamwendea Mungu, unaomba Mungu nisaidie. Unapotendewa mabaya, unawakilisha kwa Mungu. Wewe sio mtu wa kupigana, wewe ni kuomba Mungu tu. Hauna la kufanya hapa duniani. Hata utukanwe, hata uzingiziwe, hata unenewe mabaya, wewe ni mtu wa kusimama katika msimamo ule wa haki, ili uweze kupata ile taji ya haki mbele za macho ya Mungu. Vijana watatu walikwenda kule Babiloni, kule kwa mfalme Nebukadnezaro. Walifika kule wakakuta sanamu, wanaabudu sanamu. Walipofika kule walisema ya kwamba muabudu sanamu, kwa maana haki ya Mungu ilikuwa ndani mwao, hawakutetereka. Walisimama imara, ingawaje mfalme alikwenda kuwasili kwamba Meshaki, Shadraka, Abednego, kwa nini hamkuabudu Mungu wangu? Wakasema la hasha, tuna Mungu mmoja aliyeziumba mbingu na nchi. Ndugu mpendwa msikilizaji, unataka nini upate nini? Baada ya maisha haya unawekewa taji ya haki. Baada ya maisha haya tuna maisha mengine. Tafuta haki ungali duniani. Tafuta kupata taji ungali duniani. Taji zipo, na hizo taji zimepishana pishana. Kuna taji kubwa na taji ndogo. Watu wa Mungu wanaokwenda kuona maono wamekwenda kuziona tayari. Unasema ya kwamba siwezi kuambia watu habari za mbingu, sijue vya mbingu. Unadanganisha watu, unatafuta masilahi yako mwenyewe, lakini ipo siku utaulizwa. Unasema ya kwamba sijua habari za mbingu, na kila siku Biblia mikononi mwako, utaulizwa. Siku inakuja kwako ambao unapotosha watu, unatafuta masilahi yako mwenyewe tu ili watu wakushabikie, lakini ujue ya kwamba siku ipo utaulizwa. Unasema ya kwamba hakuna uzima, siwezi kuambia watu habari za mbingu, maana sijue mambo ya mbingu. Wewe ni nani wewe? Hiyo mbingu iliumbwa na nani? Hiyo ardhi ikaumbwa na nani kama sio Mungu? Na hiyo utakatifu na ile maisha Mungu alikwenda kutairisha zamani. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie. Ndugu mpendwa, unaopotosha watu duniani, huna hatari. Tusome neno la Mungu katika Ufunuo wa Yohana ile sura yake ya 4 na mstari wake wa 4 unasema, na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao wamevikwa taji ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtume wa Mungu Yohana. Yohana huyu alifungwa katika kisanga cha Patmosi. Huyu Yohana alikuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Walipata mateso mengi. Baada ya Yesu kupaa mbinguni walipata mateso mengi. Akafungwa katika kisanga cha Patmosi Yohana huyu. Lakini hakuacha kuomba Mungu. Aliomba Mungu na Mungu akaweza kumwonyesha maono ya mbinguni. Alionyeshwa wazee 24 wamevaa mavazi meupe na juu ya vichwa vyao wakavikwa taji ya dhahabu. Ndugu mpendwa, neno letu ni kusema taji ya haki, lakini Yohana kaona taji ya dhahabu. Taji zimekwenda kupishana pishana viwango. Kadiri na mwenendo wako utakwenda kuisha hapa duniani, na ndivyo taji yako utakwenda kuikuta mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Unachezea Ukristo wako, unachezea maisha yako ya baadaye. Yohana alipoyaona yale akaja kuandika andiko hilo.
Ya kwamba nimeona wazee 24 wamevikwa mavazi meupe na juu ya vichwa vyao wamevikwa taji ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu, unaopotosha watu ya kwamba hakuna maisha mengine, ya kwamba siwezi kuwahubiria habari za mbingu na mimi sijafika mbingu. Unapeleka watu wapi? Unapeleka watu wapi ndugu yangu? Na kila siku Biblia mikononi mwako. Hutaulizwa. Mungu atakuuliza siku moja. Kulikoni kuelekeza watu maneno ya mbingu, unatafuta maslahi yako ili upate mali ujenge nyumba zako. Siku moja nyumba zako utaziacha, mali yako zote, hata watoto utawaacha. Kila kitu kitabaki duniani, kila kitu kitabaki duniani. Lakini unaelekeza watu maneno ya uongo ya kwamba uweze kuambia habari za mbingu. Hauna habari za mbingu. Wewe una hatari, una hatari ndugu yangu. Nakwambia ya kwamba taji zipo za watakatifu, taji zipo za watakatifu. Paulo akasema vita nimepiga vizuri na mwendo nimemaliza salama, na utarajia kupata taji ya haki, na sio kwangu tu, kwa yoyote atakaopenda hataipata. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mpendwa, asubuhi ya leo tafuta taji ungali wazi. Tafuta taji ya haki ungali na uzima. Haki, watu wengi hushindwa na haki. Wanabadilisha mambo, wanabadilisha kweli na kuwa uongo. Tafuta haki ungali duniani. Utakwenda kwa nani? Hapa duniani tunapita, hakuna maisha. Watakaoshinda dunia watavikwa taji za uzima. Watashinda dunia hii, watavikwa taji siku moja na Bwana Yesu Kristo. Akathibitisha Yohana, nimeona wazee 24 wamevikwa mavazi meupe na juu ya vichwa vyao wamevikwa taji za dhahabu. Ndugu mpendwa msikilizaji, neno la Mungu linakuja kwako asubuhi ya leo ya kwamba utafute mambo ya kusimama ili siku moja uende kupata ile taji ya haki. Ile taji ya haki ni ya watakatifu. Matendo yako mazuri itasababisha wewe upate ile taji ya haki. Maana katika ulimwengu tuko katika mtihani. Tunatembea ulimwengu ni mtihani. Lakini wewe hujui kama kuna mtihani. Na tayari umeshabatizwa, umebatizwa tayari, lakini kujua kama uko kwenye mtihani au hujajua. Ndugu mpendwa msikilizaji, tafuta haki ili uende kupata ile taji ya haki siku moja mbinguni. Ipo, imeandaliwa zamani kwa ajili ya watakatifu watakaoshinda dunia hii. Ndugu mpendwa, akasema vita nimekwenda kuvimaliza na mwendo nikaupiga salama, natarajia kupata ile taji ya haki. Tukisoma Methali ile sura yake ya 8 inasema ya kwamba nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii watanipata. Utajiri na heshima ziko kwangu, na muna utajiri udumuo pia na haki. Ile Methali sura yake ya 8 na mstari wake wa 17 inasema hayo ya kwamba nawapenda wale wanipendao mimi Mungu, na wanitafutao kwa bidii watanipata. Utajiri na heshima ziko kwangu. Bidii, piga bidii, hautaona mbingu usipofanya bidii. Hautaona mbingu usipofanya bidii yako yote. Kusimangwa, kudharauliwa, kutukanwa, kuzingiziwa, mambo mengi tu ya dunia. Lakini ndugu yangu, simama. Simama. Waliomuua Yesu wako wapi? Matajiri wako wapi? Na ndivyo na wale ambao maadui wanakwenda kukudharau dunia, na ndivyo nao watakwenda vile. Hakuna wa kuishi duniani. Lakini ndugu yangu, tekeleza maneno ya Mungu. Simama katika msimamo wa mambo ya kweli. Simama tu, hata wakudharau, hata wakushimange, lakini simama. Usimame, siku moja utapanguzwa machozi ya shida na kuvikwa taji ya dhahabu, kuvikwa taji ya haki, taji ya haki. Kama huna haki hautavikwa ile taji ya haki. Muongo, mzingiziaji, muuaji atapata ile taji ya haki.
Ni taji ya watakatifu watakaosimama katika msimamo wa haki. Wale wa vijana waliokwenda Babiloni kwa mfalme Nebukadnezaro, walikwenda kule wakakuta mambo ya uongo ya kuabudu miungu. Wakasema, alasha, sisi hatutaweza kuabudu miungu, tuna Mungu wetu mmoja. Walionyesha haki ya ajabu, walionyesha mambo ya kutisha. Meshaki, Shadraka, Abednego, habari zote hizo unazijua, lakini unadhani kama vile ni mzaa. Sio mzaa, yatatimilika kwako. Yatatimilika siku moja. Siku moja yatatimilika kwako. Sio uongo, sio uongo. Lakini walisimama katika haki, Mungu akawatendea muujiza wa hali ya juu. Unachezea haki, tafuta haki ili uende kupata ile taji ya haki. Ndugu mpendwa msikilizaji, unatafuta nini? Maisha yako yanaendeleaje? Maisha yako ya Ukristo yako waje? Ninakuapia ya kwamba watakatifu watakwenda kuvikwa taji ya haki, watakwenda kuvikwa taji ya uzima, watakwenda kuvikwa taji ya dhahabu watakatifu. Wewe unaochezea Ukristo wako leo, kesho huko hivi, kesho yake unageuka, unalinganishwa na kinyonga. Wewe Mkristo, Mkristo hata upigwe, hata usimangwe, unasimama. Hata upate jaribu ya namna gani, unasimama. Maana unatafuta nini? Ile taji ya haki ambao Paulo alisema vita nimekwenda kuvimaliza na mwendo nikaupiga, natarajia kupata taji ya haki. Yohana akasema ya kwamba nimetazama nikaona wazee 24 wamevikwa mavazi meupe na juu ya vichwa vyao wanavikwa taji ya dhahabu. Wanavikwa taji ya dhahabu. Ndugu mpendwa, tukifika mbinguni tutaruka, tutacheza, tutashangilia, tutapanguzwa machozi ya shida na Mungu wetu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu mpendwa msikilizaji, utakaoniona neno hili ulitendee kazi. Ulitendee kazi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesimama mbele zako e Bwana. Nimetoa neno lako kwa ajili ya kondoo zako Bwana. Utende kazi ndani ya maisha yao. Ndani ya maisha yao. Mimi nimetoa, mimi ni sauti tu, lakini atakaotenda kazi ndani yao ni wewe Mungu wa mbinguni. Asante kwa maana nimekwenda kutimiza, nimetimiza neno hili kwa ajili ya kondoo zako. Ni katika jina la Yesu Kristo tukiomba na kuamini. Amen.